Sawa. Ni leo ni siku lukuki kabisa ya wana Young Africa, wananchi mapema kabisa wanapata supu yao, wanakunywa supu, wanafanya furaha kubwa kabisa, au sio bwana? Tunawasogelea, tunazungumza na wananchi ambapo leo wanapata supu yao kubwa kabisa. Faza, habari yako?
Mzuri mzee wangu sana sana bwana, upenzi huo nimefurahi sana ya nimefurahi sana five tano
Mapema sana uko hapa, hali ya hewa yote hujataka kulala wala nini? Mapenzi. Kwa nini umefurahi sana? Kwa kumfunga mtu tano, lakini hujavunja mwiko 5-1, wao walikukanda 5 kwa bila,
ni bado sisi katika historia yetu sisi watu tumewafunga sana. Katika historia yetu sisi tumewafunga sana, katika hesabu yetu sisi tumewafunga sana sana.
nyinyi mwafunga zaidi ya wao. Chapati ziko wapi? Sijaona umebeba chapati.
Chapati zipo huko nyuma huko chapati.
Chapati zipo huko nyuma. Zipo ngapi?
Ngoje, nyingi sana. Nyingi sana.
Nyingi sana.
Sisi hatupati supu sisi kwa ajili ya furaha yetu.
Kwa hiyo
Naona mpaka sasa hivi tunakaa kwenye mvua kwa ajili ya furaha.
mzee anasema anakaa kwenye mvua kwa ajili ya furaha. Mzee wa Utopolo, mzee wa Simbilisi huyo hapa anasalimia. Mzee wa Utopolo, inakuwaje?
Bwana, mambo vipi? Ah, shwari kabisa.
Leo ulisema wana Simba wakija wasivae jezi na sioni jezi za Simba, wametii ile amri yako.
Kwanza na mimi mwenyewe ningeshangaa. Hata ngoja nizime kwanza hiki kiredio kwanza. Hata mimi mwenyewe ningeshangaa. Hivi jezi nyekundu kwa umati unaoona njano na kijani inakuja kutafuta nini? Alafu angalia juu mvua, kuna maradi leo. Zile nguo nyekundu zile na maradi, ndugu yangu, tutafumuka wote hapa. Na wangekuja hapa, swali funga kigoli kimoja, wangeambulia kipande kimoja.
We.
Hapa yani ni mwendo wa kila kitu na tano. Humu ukiangalia nina pilipili zangu tano, kuna ndimu zangu tano. Kwa hiyo sasa wale hata kwenye vipande vya nyama mle tutakuwa tunahesabu vipande vitano.
Vipande vitano.
Hata kwenye sahani tunaweka vipande vitano vya nyama. Hatuwezi kuweka vipande sita, vipande vitano. Kwa hiyo wakija wao labda watakuja kupewa kipande kimoja.
Sasa muone kama mnakuwa na ubinafsi. Wao kipande kimoja.
Hao waambia wakae kwenye timu mbovu nani? Ukiona maumivu amekuzudi rudi huku.
Bwana.
Kwa hiyo sisi tunafurahia kwa kile kichapo ambacho tumemfanya yule bwana alikuwa anaumwa malaria mpaka sasa hivi. Naweza tukasema kwamba sasa mzani ule umeshakaa level sasa. Wamekaa sawa, wamenyoka sasa. Wewe unafikia sasa hivi wanachonga chonga tena sasa hivi. Sasa hivi nimepita kutoka pande za Majohe kule, sijawaona. Yaani jezi nyekundu ione.
Hawaonekani.
Tunaonekana sisi tu. Yaani unaambia kila kitu kinawezeshwa na Yanga. Si unaona hii tumefana ng'ombe 15 wafikiri swala la mchezo hilo. Kuna kwa wanaweza.
Na nahisi watabaki huko.
Nimekwambia hivi tunawasaza wote. Kwa hiyo ndio maana unaona sisi tuko hapa tunaendelea kudeba deba tu. Hii ndio Yanga ya kimataifa. Sasa subiri mechi za kimataifa zianze. Utaona sasa kama unaona ndege ile watakuwa wanatuangalia wananchi wale. Wao stand yao Magufuli bus terminal waenda kupanda Vimbinyiko, wanatafuta Dodoma, Mbeya, Iringa, sijui Sumbawanga, huko ndo level yake. Lakini
Mzee Mashaka, hii inaashiria nini hili?
hapa bwana sahani zinaonekana na vibakuli vitakuwa vichache. Ndio maana nikaamua kujihami, nikaamua bwana nibebe hotpot kabisa.
Hizo ni mbinu za kivita.
Hizi ni mbinu za kivita. Unajua mimi ni rais wa hewa wote Tanzania nikiwa kama amiri jeshi mkuu. Nikaona hata jana nimetoka kutangaza hapa, nikamwambia siku ya leo hapa sahani na vibakuli vitakuwa vichache. Kwa hiyo njoo nyumbani na kibakuli chako, njoo nyumbani na sufuria, yani hata sufuria njoo nayo. Ili kama bakuli pale na sahani zitakuwa hamna, basi wewe unajisevia tu, unaona bana.
Sasa pilipili zote, mandimu yote haya nini?
Na ukihesabu humu ujue ndimu hazizidi sita humu. Hapa kuna ndimu tano, kuna pilipili tano.
Ziko tano.
Kwa kila kitu vitano vitano. Kwa hiyo hata mle vipande vya nyama mle vitakuwa vinawekwa vipande vitano vitano. Yaani kila kitu vitano vitano. Alafu baada ya tutakapoanza kusanua zile nyama minofu ile itafungwa big screen. Tunajikumbushia migoli ya tarehe 5.
Hala.
Aziz Ki! Tunaangalia pale. Max Nzengeli! Tunakuwa tunaangalia pale. Na ndio maana mtoto wa Mudi hapa hawezi kuja. Kwa sababu anaona atakuja kutonesha tena maumivu. Mwisho wa siku atapata hasira, anaweza kaanzisha vurugu hapa hapa. Unaona bana? Wewe unafikiri zile tano hamsa ukibebesha punda anavunjika miguu hamsa.
Vipi mtani labda akiamua kuja kidogo naye adoee, vipi anaruhusiwa?
Avae lakini avae nguo za Yanga. Shari tunavigeza avae nguo za Yanga. Unajua leo kuna mvua na maladi nini? Sasa zile nguo nyekundu na maladi bwana vitu vile tofauti bwana. Kuja kufumukana wote hapa ujue. Kwa hiyo kama anataka kuja hapa, avae nguo ya Yanga. Basi ikiwezekana chukua hata jezi za Taifa Stars avae. Ila na akija hapa atapewa kipande hiki. Sasa alipata goli moja, atapanda kipaka atapewa kipande hiki kimoja. Na kama kuna vitumbua kuna atapewa kitumbua hiki, na kama kuna chapati kuna atapewa kitu chapati hii. Yaani kila kitu atapewa kimoja. Lakini kwa design hii ninavyoangalia hapa, watoto wa muda hawezi kuja hapa.
Ishara ya leo ni mvua, maeneo mengi hadi njia zimeweza kuzuiwa, lakini mashabiki wa Yanga mkasema hapana, hii ni Supu Day Mnala 5G, mmekuja. Hii inatoa taswira gani?
Na hili limvua hilo unaweza kukuta wameleta watoto wa Mudi, maana nataka shughuli yetu iharibiki. Sasa sisi tunawaambia sisi hatupo kama chumvi kusema tunayeyuka. Mimi nikiwa pande za majani nikamwambia hata inyeshe mvua inadondoka mawe kabisa, lazima niende nikale supu. Wewe unafikiri engineer Hersi kutoa ming'ombe yote 15, unafikiri swala la mchezo mchezo hilo? Nikasema hata inyeshe mvua ya mawe lazima nifike. Na ndio
Kwani unadhani wenzako nao wangeshinda? Kwani supu nao wasingepewa?
Wana hela, wana hela. Kwani yule Mudi yule mara ngapi anatangaza nimewekeza bilioni 20, nimewekeza bilioni 1, lakini ukimuuliza akaunti yake aliyodumbukiza hiyo pesa mpaka leo haijulikanagi iko wapi. Kwa hiyo wale hawana pesa. Na nakwambia kwani hawa watoto wa Mudi swali tupigaje tano pale wenyewe mmeshasahau tano bila zile. Walifanya sherehe gani? Kisa hawana pesa. Na unajua ukiwa maskini duniani, yale afa akija tajiri, yeye utamwona tajiri kama katika ulimwengu, unaona kama yuko peponi vile, kwa sababu kila kitu anachokifanya wewe unaumia. Kwa hiyo watoto wa Mudi mpaka walitufunga kule tano, sijaona hata sherehe yoyote, lakini si tangia tarehe 5 ni mwendo wa kula bata tu. Na hii sio mwisho leo tarehe ngapi? Leo kwenye tarehe ngapi ngapi? 12. 12. Hatuishii hapa. Tunakwenda kusherehekea sherehe hii mpaka tutakapokwenda kukabidhiwa ubingwa. Na hisi kwenye ubingwa kule nahitaji mechi zangu 5 tangaze ubingwa. Na washukuru ligi imesimama. Yaani mpaka sasa hivi ningepiga mechi zangu kama 3, ningehitaji mechi zangu hizi 2 nitangaze ubingwa. Kwa hiyo sherehe hii haiishii leo mpaka fainali.
Shukrani sana.
Mimi nakaa hapa naendelea kula bata ujue.
Asante.
Bwana, endelea kupata supu. Mzee wa Utopolo anaendelea kupata supu yake, na wananchi kama mnavyoona mmoja mmoja anaendelea kupata supu lukuki kabisa. Ni mwendo wa kistaarabu, wananchi wanapata bakuli yao supu, ambapo ndani tumeambiwa kuwa kuna vipande vitano. Watu wanapata supu na chapati, supu yao na.